Kwa kidogo umetengeneza kambi. Kwa hiyo tunaomba hilo tuliache, tutalitengea muda wake na Nasibu yupo siku zote tu atawajibu tena na tena na tena. Kwa sasa tunaomba maswali ya focus zaidi kwenye hili. Naomba radhi sana kwa niaba ya management.
Sawa, nimeelewa, lakini nilikuwa namuomba atusaidie kidogo sababu tupate kuongezea.
Dada nani unaitwa? Beatrice. Dada Beatrice, kwanza nakushukuru sana. Tukianzia kwenye swala la Gigy Money la wasanii, unajua kama nilivyosema mwanzo, kadri siku zinavyozidi kwenda, unapokuwa tafsiri yake ni kukua na kukutana na vitu vipya, lakini unawekaje mkakati sahihi wa vitu vinavyokuja uweze kuwa still katika sehemu iliyokuwa chanya. Na ndio maana kati naanza press yangu nikasema kwamba asiyesajiliwa BASATA kwa bahati mbaya sana hatuweza kuwa naye. Sasa hiyo ina maana kubwa sana, especially kwa mtu ambaye anafanya sanaa na kuwa kashanielewa kwamba ili uweze kusajiliwa, ina maana BASATA hawakusajili kama wewe hawana uhakika na utendaji wako wa sanaa. Watajiridhisha, tutayepewa pale ni mtu ambaye kasajiliwa na BASATA, maana kasajiliwa na serikali. Lakini hiyo haitufanyi sisi tusiweke watu maalum wa kuhakikisha kwamba tuna take action tunapoona kuna kitu kiko tofauti. Tuko na kitengo maalum cha kuhakikisha kwamba kila anayepanda kwenye stage ni professional, lakini ukiacha professional, anajua na kuilinda mila na tamaduni za Kitanzania. Kwa sababu tamasha hili, yani unaweza ukahisi ni Tanzania, lakini ulimwengu mzima wanatazama. Sasa hivi muziki wa Tanzania umekuwa ni mkubwa sana sana. Yaani sana, ndio ukienda pale juu, ukienda tunawaburuza sana nchi zingine. Sana, na wao wenyewe wanajijua. Na nikikuonyesha dimi yangu wanavyoomba makolabo na kuomba kuja Tanzania wengi sana. Ndio maana nikikwambia kutajia wasanii, sijui nitataja wasanii wangapi. Kila msanii anataka kuja kwenye Tumewasha na Tigo. Kila msanii anataka, sote tunataka, anataka aje. Kwa hiyo maana ni tamasha ambalo litaenda kutazamwa na karibu ulimwengu mzima. Sasa hatuwezi kukubali kwa sababu ya mtu mmoja ukatupoteshea mila na tamaduni zetu, tukaonekana sisi tamaduni zetu ni za hovyo. Alafu kasababisha sasa wakatoka kwenye TV wakaenda kwenye redio, kisa mtu mmoja, siwezi kukubali. Kwa hiyo ina maana pale ulinzi wa pale wako maana unapanda kwenye stage kama unataka kuingia jela, ulinzi wake tu.
Sio, tafadhali, unaweza kuendelea mbele kidogo kwa swali la dada.
Na umeniuliza kuhusiana na ubini wangu. Dada yangu Beatrice, nikwambie kila maneno yana mahala pake. Tukisema tuzungumze maneno ya kitandani hapa sio sehemu yake. Kwa bahati iliyokuwa nzuri hapa ni mahala pa Tumewasha na Tigo. Sasa najua nikishasema hilo swala mambo yote yameelekea huko. Kuwasikiliza Wasafi FM. Nitakuwa na interview yangu hapa kuelekea katika tamasha na nitazungumza yote. Wanawake. Kwanza kabisa kama walisikiza kwa makini nilisema kwamba wataopanda kwenye stage ni watu ambao wana vibali, wamesajiliwa BASATA. Ndio agizo limetolewa na walezi wetu, viongozi wetu, na hatuwezi kulipinga. Lakini tumeweka nafasi kwa yeyote ambaye pia labda ni msanii, kwa namna moja nyingine tunaweza kumsaidia katika kuhakikisha kwamba kufikisha pale naye pia, japo yeye anaweza kwenda na kusajiliwa, lakini pia kuna room hiyo ya sisi kwa pamoja, kwa sababu ni swala pamoja, umoja na kwa nguvu, akapata nafasi ya kumaliza usajili wake. Lakini pia mara nyingi inapotajwa listi alimalizwi lote. Ukitaja vitu vyote unamaliza exclusivity yote. Na kama tulivyoahidi kwamba pale ni sehemu ambayo itakuwa inagusa sanaa mbalimbali za sasa hivi, za zamani, zinazokuja, sehemu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Kwa kuna vitu vingine havijawekwa hadharani bado, lazima uziache silaha. Bado tuna wiki mbili. Ndio maana hivyo. Tukienda upande wa afya, sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, kwa sababu tuko tuna idadi ya madaktari wa kutosha kuhakikisha kwamba huduma inatolewa kwa kadri tuwezavyo. Kitokea muda umeisha, tutakuwa tena Mwenyezi Mungu ndo kapanga hivyo. Lakini pia Wasafi Media halitokuwa tu jambo la kufanyika mara moja, litakuwa lina muendelezo, kwa sababu ni moja ya ajenda zetu katika taasisi. Ni kwamba Afya, elimu, uchumi, habari, sanaa na tamaduni zetu ni miongoni mwa kii zetu au pointi zetu kuu za kuhakikisha kwamba kama kweli tuna lengo la kutaka kuunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo, lazima tuisimamie. Na mwaka huu tuna plani kubwa sana na hivyo vitu, kubwa sana sana sana. Mengine sitaki kuyaelezea hapa sasa hivi, tutamaliza exclusivity zote. Kwa ina maana watu wasiwe na hofu, na kama mtu atabahatika kupata nafasi siku hiyo atapata nafasi wakati mwingine, na Mwenyezi Mungu akitubariki, hawa watu ambao tunashirikiana nao tukielewana vizuri zaidi, inaweza likawa ni jambo la kila mwezi linafanyika, kwa sababu ndo maana kubwa ya kama sisi kuwa na chombo kama hichi. Kuwa na chombo tafsiri yake kuweza kuona namna gani umepata fursa ya kuongeza kushika mkono katika nyanja tofauti tofauti, na Watanzania wakafarijika na matunda ya vijana wao wengi waliokuwepo hapa ambao wamebarikiwa. Kwa mtangazaji ukafahamika, kwa videographer ukafahamika, ni kudra za Mwenyezi Mungu, ni baraka. Sasa sisi wote tuliokuwa hapa tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunamlipa nini Mwenyezi Mungu, kwamba tunatumia nafasi zetu katika namna iliyokuwa chanya. Tukienda katika upande wa TV, serikali au TCRA jukumu lao kubwa ni kusimamia maadili, ukiacha vitu vingine. Lazima ihakikishe kwamba kanuni, taratibu za kisheria zinafuatwa. Haijalishi wewe ni nani, una nafasi kiasi gani, ni maarufu kiasi gani, chombo chako kinapendwa kiasi gani, lakini wapo katika kuhakikisha kwamba kuna sehemu akiwa anaona iko sawa, wanaweka sawa. Na nafikiri taarifa zilitoka, tulienda, na hata baada ya hukumu pia kuna taratibu zingine pia kama alivyoongea Mheshimiwa Waziri pale tumezifuata, ambapo jambo linashughulikiwa. Na uzuri ni kwamba wao TCRA, wananchi na watu wanajua kama sisi ni vijana wenye nia chanya kuhakikisha kama tunafanya mambo katika mambo yaliyokuwa chanya. So jambo linashughulikiwa na watu wasiwe na haraka, wasiwe na pressure, kwa sababu mambo mazuri hayataki haraka. Lakini ajenti wangu amepigania kweli kuhakikisha kwamba Dar es Salaam nitacheza na mimi. Kwa Dar es Salaam na mimi nitacheza pia, na itatangazwa pia tutakuwa tunacheza na timu gani. Tutakuwa kuna michezo mbalimbali, basketball pale itachezwa pia, netball itachezwa, kutoka kuna malede pale kuruka kamba na vitu tofauti tofauti. Ni siku yetu ya burudani, ni siku yetu ya kuwasha na Tigo, ni siku yetu ya kufadika. Tunauaga mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza unakuwa ni mgumu sana. Sasa tunauaga kiburudani, tunaingia mwezi wa upendo, mwezi wa pili. Na mimi utakuwa mwezi wa mafanikio kwa kila mtu inshallah. Baada ya bonanza na vitu tofauti tofauti ambavyo tutazidi kutangaza, show itaanza mapema. Show itaanza saa 6 mchana. Saa 6 mchana watu washaanza kupanda kwenye stage, kwa watu wafike mapema, tukaujaze. Na watu wamekaa wanauliza kiingilio shilingi ngapi? Jamani, sisi tushaamua hii kuwasha, tumewasha kwa ajili yenu. Kiingilio hakikisha tu wewe simu yako na line ya Tigo, una bando la jaza tu kujaza tena, mkononi mwako shika Pepsi, njoo uwashe na Tigo, njoo uwashe na sisi, usherehekee media yako unayopenda Wasafi Media. Kutana na watangazaji wako wanawapenda, pige nao picha, uburudike. Ndio lengo letu sisi. Tunaamini tumetoka mwaka jana katika kipindi kigumu cha mambo ya makorona na nini. Mungu katujalia Tanzania kwetu sisi ameepukika. Kwa tuna kila haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuna kila haki ya kuburudika, na tunauaga pia mwezi wa kwanza, tunaenda kuanza maisha mapya. Tunafika tarehe 30 tunaanza maisha mapya kabisa ya kimaendeleo, na naamini kabisa kama Mwenyezi Mungu atatuweka mpaka tarehe 30, basi kuanzia hapo sisi maisha yetu yatabadilika kuwa na maendeleo tu. Basi yangu mimi ni hayo, kama kuna lolote tangu nikaribishe pia ndugu zetu wadhamini wetu wazungumze mawili matatu.